Vipi, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Kipato Digital TZ, na kama ilivyo kawaida nimekusogezea tangazo la kuitwa kazini PDF ya 61 tangu serikali imeanza kutoa majina yaliyofaulu usahili na kuitwa kazini. Kama ulifanya usahili na bado unasubiria kuitwa kazini, hakikisha unafuatilia tangazo hili hadi mwisho ili ujue kama umepangiwa kituo cha kazi au uendelee kusubiri. Na nukuu tangazo kama ifuatavyo. Katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma anapenda kuwataarifu waombaji kazi wa nafasi mbalimbali waliofanya usahili kati ya tarehe 2 mwezi wa 9 2024 na tarehe 17 mwezi wa 5 2025 kuwa matokeo ya waombaji kazi waliofaulu usahili huo ni kama yalivyoorodheshwa katika tangazo hili. Orodha ya majina haya pia inajumuisha baadhi ya wasailiwa waliokuwa kwenye kazi data, yani database, kwa kada mbalimbali ambao wamepangiwa vituo vya kazi baada ya nafasi kupatikana. Wasailiwa wote waliofaulu usahili na kupangiwa vituo vya kazi, barua zao za kupangiwa vituo vya kazi watazipata kupitia akaunti zao za Ajira Portal kwenye sehemu ya My Applications. Hivyo watapaswa kupakua na kutoa nakala, yani kudownload na kuprint barua hizo na kwenda nazo kuripoti katika vituo vya kazi. Aidha, waombaji kazi waliofaulu usahili na kupangiwa kituo cha kazi wanatakiwa kuripoti kwa mwajiri katika muda ambao umeainishwa kwenye barua za kupangiwa kituo cha kazi wakiwa na vyeti halisi, yani original certificates za masomo kuanzia kidato cha 4 na kuendelea ili vihakikiwe na mwajiri kabla ya kupewa barua ya ajira. Kwa wale ambao majina yao hayapo katika tangazo hili, watambue kuwa hawakupata nafasi au hawakufaulu usahili, hivyo wasisite kuomba kwa mara nyingine nafasi za kazi zitakapotangazwa. Waliopangwa halmashauri ya wilaya ya Mwanga, afisa kilimo msaidizi daraja la pili, majina ni Isaya Josephat Bula na Lucas Petro Julius. Afisa kilimo msaidizi daraja la tatu, majina ni Abela Apolinari Kanwa, Adolf Sebastian Mtavangu, Amina Idi Mwanga, Amosi Adamu Wendemerwa, Emmanuel Simon Saringo, Emma Yohana Isaya, Emmanuel Paulo Mbilinyi, Ezekia Paul Mwaitenda, Hemedi Sese Musa, Ivan William Kayombo, Keanzi Kisaka Elias, Halilu Hussein Bakari, Matias Masalu Masanyiwa, Musa Paul Gervas, Mwanaisha Saidi Sufiani, Octavina Bartolome Masawe, Sara Charles Samueli, Thompson Tom Kabelege na Timotheo Ernest Muharu. Afisa maendeleo ya jamii msaidizi daraja la pili, majina ni Miza John Mageni, Saida Hamisi Sibu. Afisa ugavi jina ni Shafii Abasi Mchipi. Afisa usafirishaji daraja la pili jina ni Godfrey Clement Kivelege. Mwalimu daraja la 3B shule ya msingi, majina ni Fatuma Moshi Saidi, Nuru Abdalla Saidi, Silili Michael Gidaida. Mwalimu daraja la 3C somo la hisabati, majina ni Agnes Festo John, Aaron Emmanuel Sarakia, Aaron Julius Majengo, Asifiwe Israeli Mwakaselo, Fadhili Richard Kalinga, John Danford Gerson, John Galula Lugeye, Josephat Emmanuel Sylvester, Kashinje Madede Shinyanga na Yohana Deusi Gwandu. Mwalimu daraja la 3A majina ni Atukuzwe Lwaga Kashililika, Emmanuel Lucas Constantine, Esther Davis Kapelela, Flahini Michael Mwalongo, Gloria Asheri Abel, Halima Nasibu Dofo, Hamisi Amadi Ndutu, Happiness Charles Malega, Idaya Martini Mgombela, Imani Deusdedi T Joseph, Jacqueline Emmanuel Mbwile, Joyce Damiano Mage, Roy Yosia Chaunga, Mwanahamisi Jamali Mwandwi, Mwanaidi Salum Kampande, Nebat Komdale Laiza, Neema Sungula Wilson, Ngolo Masibuka Mohamed, Nyamate Immaculate Miseria, Patrick Munge Christopher, Peter Johnson Peter, Pius Ezekiel Kaloba, Rehema Okoka Mwakatobe, Renata Safari Sabutai, Sara Sylvester Kang'ombe, Stanislaus Daudi Maliwa, Teddy Kokwijuka Ngaiza, Teresia Danieli Kabigumira, Vernice Msimu Masami, Wista Leonard Kokutona, Yasinta Ristoni Kandonga, Yohana Nicholas Mlemi, Zainabu Abubakar Idi, Nursing Officer, yani Stefano James Mlacha. Imetolewa na Katibu Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ni PDF ya 61 tangu serikali imeanza kutoa majina ya walioitwa kazini baada ya kufaulu usahili. Hivyo kama hujasikia jina lako usikate tamaa, hakikisha umesubscribe channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification ya posti zote ambazo zinatolewa au zinapostiwa kwenye channel hii. Na kama umependa maudhui hii, hakikisha una like, una comment na kushare na watu wengine ili nao wafikiwe na tangazo hili kama ambavyo wewe umefikiwa. Basi kwa leo sina la ziada. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Tukutane posti ijayo.